Tunafahamu kwamba mijadala kwa baadhi ya wachezaji ambao wanakuwa ni hatari zaidi ama wanaonyesha ubora kuanza kufananishwa duniani kote. Utaona namna ambavyo wachezaji ambao wapo kwenye ubora wanafananishwa kulinganisha na kile kitu ambacho wanakifanya wanapokuwa kwenye pitch. Kwa miaka ya hivi karibuni tumekuwa tunaona namna ambavyo wanaendelea kufananishwa kama Cristiano Ronaldo na Lionel Messi kutokana na kile ambacho wanakifanya kwenye pitch. Na utaona namna ambavyo kila mmoja anakuwa anazungumza la kwake, kwamba mwingine atakwambia Cristiano Ronaldo ni hatari, mwingine atakwambia kwamba Lionel Messi ni hatari zaidi. Hii yote ni kutokana na ubora ambao wanakuwa wanauonyesha kwenye pitch. Vile vile hata kwa upande wa hapa Tanzania tumekuwa tunawafananisha baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakionyesha kitu kikubwa zaidi wanapokuwa kwenye pitch. Kwa hiyo hiyo ni jambo limekuwa kawaida duniani kote kufananisha wale wachezaji ambao wanafanya vizuri zaidi. Na kwa siku ya hii leo tunakwenda sasa kuwatazama wachezaji ambao wameonyesha ubora wa hali ya juu ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kwa siku ya hii leo nimekuja na mjadala hapa wa kwenda kuwafananisha viungo wa kati. Tunakwenda kumtazama Pacome Zouzoua, tunakwenda kumtazama Clatous Chota Chama kutokana na vile ambavyo wameweza kuvifanya ndani ya msimu huu. Na kwa upande wako utatoa maoni yako kwamba wewe unamuona nani bora, Chama ama Pacome Zouzoua, bila kuleta ushabiki. Hata kama wewe ni Simba, kama unamuona Pacome ni hatari zaidi, comment hapo kwamba Pacome Zouzoua ni hatari zaidi. Hata kama wewe ni Yanga unamuona Clatous Chota Chama ni balaa zaidi, unatoa maoni yako hapo kwa kuandika kwamba kwa hivi ambavyo ameweza kuvifanya Chama, basi una comment kwa kusema kwamba Chama ni hatari zaidi. Ni kukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa ufundi wa Pacome Zouzoua pamoja na Clatous Chota Chama. Bwana, ndani ya msimu huu tunakwenda kumtazama hapa Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ni moja ya mchezaji ambaye anasifika zaidi kuwa na skills mguuni, yani kuwa na ujuzi mkubwa zaidi. Mpira ukija mguuni kwake, ni mchezaji ambaye kumpokonya inakuwa ni ngumu zaidi kutokana na namna ambavyo amekuwa na ufundi zaidi, utulivu wa hali ya juu pale ambapo mpira anakuwa nao. Lakini pia Pacome Zouzoua amekuwa ni kiungo ambaye ana uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kufunga, haswa kutokana na namna ambavyo amekuwa anafanya, yani kwenye upande wa kufunga amekuwa ni mchezaji hatari zaidi. Ukienda kumtazama Pacome Zouzoua ndani ya msimu huu, tayari amefanikiwa kufunga mabao matatu kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hicho ni kitu ambacho kwa upande wa Pacome Zouzoua ameweza kukifanya, lakini mpaka sasa hivi kwa upande wa Pacome Zouzoua yeye hajafanikiwa kutoa assist ya goli, lakini amekuwa na uwezo mzuri zaidi kwenye eneo la kufunga. Ukimtengenezea basi anafunga, na hicho ndicho kitu ambacho amekuwa anakifanya kwa upande wake. Hivyo amekuwa ni mchezaji ambaye anakuwa na jicho la kutazama zaidi kwamba mchezaji yuko wapi, nikupe pasi, njoo kae hapa nikutengenezee mimi nafunga. Na hicho ndicho kitu pekee ambacho amekuwa anakifanya kwa upande wa Pacome Zouzoua. Hivyo ni mchezaji ambaye amekuwa namna hiyo. Sasa ukienda kwa upande wa Clatous Chota Chama, kiungo ndani ya klabu ya Simba, kwenye upande wa ligi amefanikiwa kufunga mabao mawili, lakini pia ameweza kutoa assist moja. Maana kwamba Clatous Chota Chama amechangia mabao matatu na Pacome Zouzoua pia amechangia mabao matatu. Huo ni mchango kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia Clatous Chota Chama amekuwa ni mchezaji mzuri zaidi wa kuweza kupiga pasi na kutengeneza, na amekuwa sio rahisi kuweza kumpokonya mpira. Licha ya utaratibu wake, ni mchezaji ambaye amekuwa ni nuru ndani ya klabu ya Simba. Asipokuwepo basi kwenye mechi yoyote utajua tu kwamba mechi hii Clatous Chota Chama hayupo. Hivyo ndivyo ambavyo mafundi hao wawili wamekuwa wapo namna hiyo. Sasa kwa namna ambavyo nimeweza kuelezea hapa sifa za Clatous Chota Chama na sifa za Pacome Zouzoua, kwa upande wako unadhani ni yupi mchezaji ambaye ni hatari zaidi ya mwenzake? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Shukran.